Nimesikia habari kwamba Tibe anataka kujiunga na chuo cha Biblia. Mpigie Bwana makofi ya shangwe. Bwana asifiwe sana. Naomba mje hapa mbele watumishi wa Bwana Rosi na wengine wale, karibuni hapa.
Haya, kanisa, hebu mpigie Bwana makofi.
Pigia Bwana makofi ya shangwe.
Glory to Jesus.
Njoo huku mbele, njoo huku mbele, njoo huku mbele, njoo huku mbele. Haleluya, haleluya, haleluya. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
Mwanadamu hawezi kufanya, unatoa faraja
Unafanya faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
mwanadamu hawezi kutoa.
Haufananishwi na kitu. Oh, haufananishwi, haufananishwi na kitu.
Unafanya mambo,
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi.
unatoa faraja,
Unatoa faraja ambayo
mwanadamu hawezi.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi.
Unatoa faraja,
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi.
Haufananishwi,
Haufananishwi na kitu.
haufananishwi,
Haufananishwi na kitu.
Haufananishwi,
Haufananishwi na kitu. Haleluya. Rose njoo, njoo Rose. Rose njoo. Njoo Rose. Rose karibu Rose. Njoo Rose. Rose njoo. Haleluya.
Dr. Rose, mtoto wa kwanza wa mama. Pigia Bwana Yesu makofi.
Jamani, mioyo yetu imejawa na furaha na shangwe.
Haya katereboshaya.
Jamani, njia za Mungu nataka niseme hazichunguziki. Njia za Mungu, watu wa Mungu hazichunguziki. Hatuwezi kumpangia Mungu mipango ya mwanadamu, watu wa Mungu.
Haya kaboreboshaya.
Maisha ya vijana yako mikononi mwa Mungu. Hayako mikononi mwa mtu, yako mikononi mwa Mungu.
Asante Yesu.
Mungu anawajua. Mungu anawajua watoto, Mungu anawajua. Hakuna aliyejua siku moja Tibe atasema nataka nijifunze Biblia, nataka nimjue Mungu wa mama yangu. Wewe ukujua wewe, mimi sikujua, lakini Bwana alijua. Mioyo yetu imefurahi sana, tunawapenda, tunawajali. Askofu wenu alikuwa ni mama yetu, tumempenda sana. Lakini nyie ndio ambao mmekaa miezi 9 kwenye ile tumbo, mmenyonya maziwa yake.
Kweli.
Tukiwaona hivi tunafurahi, tukiwaona hivi tunatiwa nguvu, tukiona mkitembea katika njia za mama tunafurahi, tunamtukuza Mungu, tunasema Mungu asante, natutia moyo. Tibe, Humphrey, Muta na Rosi na wifi yenu pale, Mungu yuko upande wenu. Mungu angekuwa si wa maana, mama asingekaa na Mungu miaka yake yote. Naomba mpige magoti tuwaombee.
Asante Yesu.
Yako mambo mengi sana ambayo yako mbele yao. Wanamhitaji Mungu tu. Wanahitaji kuwa karibu na Mungu tu. Wanahitaji Mungu awasaidie. Resetama akebe akaida sketa eba katama reba sekatama.
Remakata raba seketa makata riba zekata makata rebaka seketa ma rimakata rebaka sakataka rebakatara rimaya batera mokoya betarana sakata bainorobo zekata karabakata mena labakato rabasekata kayama ribakata rabakoto rimakaya bakatana rimakata rabakata raba rimoya bata rabakesakata. Jehova Mungu mkuu, tunaomba jioni na mchana wa leo neema yako Bwana ambayo imeanza na vijana hawa, Bwana ukatembee nao kwa jina la Yesu. Bwana ukawaongoze kila hatua kwa jina la Yesu, na kila silaha inayoinuka juu yao haitofanikiwa. Kila ulimi unaohukumu makosa katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Baba ukawafunike na damu yako, ukawalinde Jehova, ukawatie nguvu Mungu mkuu, ukawasimamishe Bwana, ukawathibitishe Jehova katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Jeshi lijapojipanga kupigana nao, mioyo yao isiogope, maana Bwana uko upande wao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, asante maana wameamua kufuata wewe Mungu wa kweli. Bwana ukawabariki, ukawainue, ukawatunze, ukawahifadhi katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu ninaomba, na kanisa zima tuseme amen, amen. Karibu Mchungaji Mitimingi ana neno fupi la kuongea. Mchungaji Mitimingi, karibu.
Bwana asifiwe. Asante mchungaji kiongozi kunipa nafasi. Haleluya. Namshukuru sana mchungaji kiongozi kunipa nafasi kama mwalimu wa chuo cha Biblia cha Mlima wa Moto ambacho Bishop Gertrude Rwakatare amekianzisha, na ni jambo la baraka sana. Mtakumbuka Bishop aliwaambia kwamba mimi ni mwalimu wake wa theolojia. Huyu mama Rwakatare nimemfundisha theolojia. Sasa jambo la ajabu, na mtoto wake amefuata nyayo kuingia kwenye theolojia, kwenye utumishi. Haleluya. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba mama ameacha kitu, ameacha utumishi katika mambo ya rohoni na pia katika masuala ya siasa na uongozi. Tumempata tena mrithi wa mama hapa mwingine, Rose. Kwa hiyo mambo ni pale pale, kasi ni ile ile. Niseme neno moja tu kwamba kesho tunafungua chuo chetu. Kuna vipindi vya saa 4 mpaka saa 8 na vipindi vya saa 11 mpaka saa 2 ya usiku. Baada ya ibada atakuwa pale mwisho kuandikisha. Tunaenda kuanza muhula mwingine, somo zuri sana la kitabu cha Ufunuo. Tuzijue siri za Mungu zilizojificha humo. Kwenye chuo cha Biblia kuna mambo mengi, kuna siri kubwa sana. Tunamshukuru Mungu, viongozi wakubwa wa Mlima wa Moto wapo chuoni. Tuna Meja Maria yuko chuoni, ni mtu mkubwa sana lakini yuko chuoni na anafanya vizuri sana. Tuna wachungaji wako chuoni wanafanya vizuri sana. Tuna wazee wa kanisa wako chuoni wanafanya vizuri sana. Tuna katibu mkuu wa makanisa ya Mlima wa Moto Tanzania yuko chuo cha Biblia anafanya vizuri sana. Tuna vingunge, tuna watu wakubwa. Kwa hiyo wewe vipi kama hawa wako chuoni, wewe je? Anza leo jiandikishe na kesho tuingie chuoni. Kitabu cha Ufunuo na masomo ni matamu sana. Huwa tukifunga masomo wakina mzee Maria wanakataa kuondoka, anasema ongeza masaa. Mambo ni matamu sana. Hebu na wewe karibu ufaidi. Ni furaha yangu kubwa sana kuona Tibe kajiunga na chuo. Ni kitu cha ajabu sana. Nampa Mungu utukufu na sifa. Bwana awabariki sana.
Amina. Asante, Mungu awabariki sana. Wakati wanashuka, hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi ya shangwe. Haleluya.